Bwana Yesu apewe sifa, wana wa ufalme wa Mungu. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa majina ninaitwa Apostle Deus Simon. Ninapenda kuzungumza nawe siku ya leo na ninahitaji tushare maneno ya uzima kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Somo letu la leo linasema kuiamuru baraka ikufate. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema kuiamuru baraka ikufate. Kuiamuru maana yake unatumia mamlaka, unaamuru kitu kikufate. Ukisikia kuamuru maana yake unatumia mamlaka. Na kwa sababu hiyo tunataka kuamuru baraka zikufate. Baraka zinafata mtu kwa kuziamuru. Na mimi nasema siku ya leo tutaziamuru baraka zikufate kwa jina la Yesu. Biblia inasema nimewapa mamlaka. Yesu akazungumza na wanafunzi wake akasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga joka na nge na kila kazi zote za adui ibilisi shetani, hakuna kitakachowadhuru. Maana yake tunapozungumza umepewa mamlaka, umepewa uwezo, umepewa amri, unaweza kuamrisha kitu chochote kikatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu hiyo, kama una mamlaka, umeokoka, una mamlaka, unaweza ukaamuru kitu chochote. Jambo la kwanza, kama unataka kuamuru baraka zikufate, lazima kwanza uokoke, uwe kwenye ufalme wa Mungu ambao utakusaidia kuamuru. Kama hauko kwenye ufalme wa Mungu, hauwezi ukaamuru. Na kwa kawaida ninachotaka kuzungumza, mara nyingi kuna nguvu zinazotenda kazi hapa duniani. Ukiona kitu kinaendelea, ujue kuna nguvu inayokiamuru kiendelee kuwepo. Ukiona kuna shughuli yote inaendelea, kuna nguvu inakiamuru kile kitu kiwepo au lile jambo liwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu hiyo tunataka tushare maneno ya uzima machache sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa kawaida watu wengi ili wapate baraka lazima waziamuru ili ziweze kuja. Tufungue tu kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28 na ule mstari wa 8. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28 na ule mstari wa 8. Biblia inasema Bwana ataziamuru baraka, Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika gara zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Tunaona Mungu anaongelea habari ya kuamuru baraka ije kwako, anaiamuru, anailazimisha ije kwako. Maana kuamuru ni kulazimisha. Tunaona Mungu anaziamuru baraka zimfate mtu, zije kwake, kwenye ghala lake, kwenye biashara yake, baraka zije, anaziamuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu hiyo lazima uwe na uwezo wa kuamuru jambo likufate. Na mimi nasema kama Mungu aishivyo, jioni ya leo, siku ya leo, ninaamuru jambo lolote likufate kwa jina la Yesu. Ninaamuru baraka zikufate, baraka za fedha, baraka zozote ambazo umekuwa unazihitaji zikufate kwa jina la Yesu Kristo. Kwa kawaida vitu vyovyote ili vitokee lazima viamliwe. Vitu vikitokea lazima vinasababishwa. Hakuna jambo linaweza likatokea kwa mtu bila kusababishwa. Lakini pia hata magonjwa yanaamuliwa kwenda kwa watu. Magonjwa yanaweza yakaamuliwa yakaenda kwa mtu. Uharibifu unaweza ukaamuliwa ukaenda kwa mtu. Mapepo yanaweza yakaamuliwa yaende kwa mtu yamvae. Kwa hiyo yanaamuliwa. Ni wakina nani wanaoweza kuamuru? Falme za giza zinaweza zikaamuru mabaya yafate watu. Lakini pia baraka zinaamuliwa na watu gani? Watu wa ufalme wa nuru wanaamuru baraka ziwafate watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeshaona Mungu anaamuru baraka zimfate mtu, anaamuru zimuijilie, anaamuru. Kwa hiyo jambo lote unaoweza ukaona linaendelea, lazima kuna kitu kinaliamuru lile jambo litokee. Kama kuna ajali inatokea, kuna kitu kinaamuru ajali itokee. Kama mtoto wako anafeli darasani, kuna kitu kinaamuru afeli. Kama kuna vita inatokea juu yako, kuna aliyeamuru vita itokee. Kuna vitu vimeamliwa. Kwa mfano, ukiangalia uumbaji ulioko duniani, Mungu alikuwa anatamka jambo linatokea. Kwa kawaida Tunasema mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi wako. Kwa hiyo kinywa kinaweza kuamuru jambo lolote likatokea, na inategemea jinsi gani unaweza unaelewa jinsi gani kwamba mimi naweza nikaamuru jambo likatokea. Na mtu yeyote aliyeokoka amepewa kinywa cha kuamuru jambo likatokea. Na Mungu akusaidie jioni ya leo uamuru jambo lolote litokee. Inawezekana kuna jambo haliko sawa, lakini uliamuru litokee. Naomba twende pamoja, fungua kitabu cha Ezekiel ile sura ya 37 na ule mstari wa kwanza, unaweza ukaenda pale mpaka mstari wa 14. Ezekiel ile 37 na ule mstari ule wa kwanza mpaka wa 14, lakini hatutafika, tutapita vipengele vichache. Biblia inasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa, akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, ee Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikie neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kufunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa, hata nilipokuwa nikitoa unabii palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenzie. Unaweza ukasoma mpaka mstari ule wa 14, lakini kwa uchache tuzungumze hapo. Bwana akamwambia Ezekieli, akamwambia, akampeleka kwenye bonde katika roho, maana yake ni kwenye ulimwengu wa roho. Alipompeleka akamwonyesha mifupa, akamweka kwenye uwanda, kwenye bonde, akamwonyesha mifupa ya watu wengi. Maana yake vitu vilikuwa vimeharibika, vimekauka, vimeharibika. Lakini akamuuliza, je, unaweza hii mifupa unayoiona inaweza ikaishi? Akasema, wewe Bwana unajua. Lakini Biblia inasema Mungu akamwagiza akasema, akaanza kuiamuru ile mifupa, akaamuru. Alipoamuru sawasawa na Mungu alivyomwagiza, alivyoamuru sawasawa na Mungu alivyompa nguvu, Biblia inasema ile mifupa ikaanza kusogeleana. Biblia inasema kikatokea kishindo kikubwa kilichosababisha ile mifupa ianze kusogeleana. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu aliamuru jambo likatokea. Na mimi nasema Bwana aamuru jambo litokee kwenye maisha yako. Na mimi nasema na we mwenyewe una mamlaka ya kujitamkia ukaamuru jambo likatokea. Isipokuwa watu wengi hawajui kama wana mamlaka hiyo, kwamba naweza nikaamuru jambo likatokea. Na mimi ninaamuru, inawezekana kuna jambo lako linaonekana limeharibika, ninaliamuru jioni ya leo, lililokauka likawa mifupa, tunaliamuru kwa jina la Yesu Kristo lipate uhai ndani yake. Inawezekana biashara yako imegeuka kuwa mifupa, lakini tunaiamuru kwa jina la Yesu Kristo ibadilishwe iwe na nguvu. Inawezekana huduma yako imenyauka, imeharibika, ila tumepewa mamlaka ya kuamuru. Na mimi ninaamuru chochote ambacho kinaonekana kuharibika juu yako kiwe kizima kwa jina la Yesu. Ninaamuru kinachoonekana kufa kiuishwe kwa jina la Yesu. Ninaamuru kila chochote ambacho kinaonekana kufeli, ninakiamuru kiwe sawa kwa jina la Yesu. Ninaamuru shamba lako halitazama poza kwa jina la Yesu. Ninaamuru mipango yako ulionayo ifanikiwe kwa jina la Yesu. Ninaamuru kilio chako kigeuzwe kuwa furaha kwa jina la Yesu, maana nina mamlaka hiyo. Nina uwezo wa kuamuru jambo lote likatokea. Nina uwezo wa kuamuru kama Nabii Ezekiel alivyoambiwa na Bwana kwamba amuru mifupa isogeleane ipate uhai. Na mimi ninaamuru jambo lolote ambalo haliko sawa juu yako liwe hai kwa jina la Yesu, liwe sawa kwa jina la Yesu. Ninaamuru, na mimi naachilia nguvu ya kuamuru juu yako, uwe na mamlaka ya kuamuru, utamke jambo liwe kwa jina la Yesu.
Nami nasema kila jambo lolote ambalo linaonekana limefeli, tunaliamuru liwe sawasawa kwa jina la Yesu. Lilionekana limekauka, tunaliamuru liwe sawasawa. Tunaziamuru baraka zikufate, tunaamuru amani kufate, tunaamuru ushindi ukufate, tunaamuru mafanikio ya kufate, tunaamuru kuinuliwa kukufate, tunaamuru neema ya Kristo ikufate, tunaamuru chochote ambacho unakihitaji kikufate, maana Bwana amesema mara moja nitaamuru mashariki na magharibi italeta kwa ajili yako, na mimi ninaamuru pande zote za dunia zitikiswe zije kwa ajili yako. Biblia inasema alipoamuru Baba Mungu alipotamka jambo akaamuru Ezekieli, Biblia inasema ndipo nchi ilipoanza kutikisika, ilipoanza kutikisika mifupa ikaanza kuungana. Na mimi kwa jina la Yesu Kristo, Baba Mungu aliye hai, aliyenituma kwako jioni ya leo, aliyenituma siku ya leo niongee na wewe masaa haya na majira haya, katika jina la Yesu Kristo ninaamuru chochote ambacho hakiko sawa, ninakiamuru, ninakiamuru. Baraka ambazo hazijakufata ninaziamuru zikufate. Jambo lote unalolihitaji ninaamuru likufate kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaamuru mambo hayo yakufate. Jambo lote unalolihitaji likufate, tunaliamuru hata kama liko mbali, litasogea karibu na wewe. Kama ile mifupa ilivyoamuliwa ikasogea, ilikuwa imeparaganyika, ilikuwa imesambaratika, lakini iliamuliwa ikasogeleana, watu wakatokea, watu wakatokea. Maana yake katika kutamka kuna uumbaji, na mimi ninavyokutamkia ninaumba jambo jipya. Ninavyotamka kuna mambo yanatokea, ninavyotamka kuna jambo linabadilika, ninavyotamka kuna jambo linakusogelea, ninavyotamka maisha yako yanasogea, ninavyotamka hatima yako inakusogelea, ninavyotamka baraka zinakusogelea, ninavyotamka kuinuliwa kuna kusogelea, ninavyotamka malango ya kazi yanafunguka, ninavyoongea na wewe kuna vitu vinatokea, ninavyozungumza na wewe kuna mambo mapya Bwana anayatengeneza, ninavyozungumza na wewe ninaamuru, ninaamuru, ninaamuru mambo yatokee juu yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunakushukuru kwa sababu ya neno lako hili. Tunaamini kabisa tumeziamuru baraka zimefata watu wako kwa jina la Yesu. Tumeamuru baraka zimewafata watu wako. Tumeiamuru mashariki, nimeiamuru magharibi, nimeiamuru kaskazini, nimeziamuru pande zote za dunia. Nimeziamuru baraka ziende kwa watu wako wanaotusikiliza saa hii, wanaotusikiliza saa hii, mahala popote walipo, baraka tunaziamuru ziwe juu yao kwa jina la Yesu Kristo. Inawezekana kuna mtu ambaye Baba anaamini kwamba hakuna baraka, lakini yeye Bwana kuanzia sasa aamini baraka zinamfuata saa hii katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana alikuwa amekata tamaa kwamba baraka haziwezi kufuatana naye. Nasema baraka naziamuru zimfuate katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaamuru kila mpango ambao ni batili juu yake, ninaubatilisha kabisa, hautofanikiwa, ila baraka, amani zimfuate. Kuna mtu Bwana ninayeongea naye wakati huo, moyo wake umekata tamaa, ninaamuru kuanzia sasa baraka zimfuate, amani imfuate. Kuna mtu ambaye anajisikia hayuko sawa, ninaamuru uzima umfate katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru hitaji lake alilonalo limfate kwa jina la Yesu Kristo wadhaitulie hai, maana Biblia inasema nitaziamuru baraka na zenyewe zitakutafuta, zitakupata katika jina la Yesu Kristo. Nami naamuru baraka zimtafute na zimpate katika jina la Yesu Kristo alitulie hai. Ninaenda kinyume na kila roho za giza na kila mashetani ambayo yanaweza yakasimama kuzuia baraka zako katika jina la Yesu Kristo, maana baraka nimeshaziamuru zinakuja juu yako. Amini neno hili, baraka zinakuja juu yako katika jina la Yesu Kristo alitulie hai. Baba Mungu, tunakutukuza kwa ajili ya ukuu wako na uaminifu wako. Tunaamini kabisa baraka zimefata watu wako. Kila atakayelisikia neno hili, baraka zimfate na apate matokeo sawasawa na neno lako, maana umesema unalituma neno lako ili tutoe kwenye maangamizo. Nami naamini kabisa neno lako ulilotuma siku ya leo litamfungua yeyote ambaye baraka zake zilikuwa zimeparaganyika, zitamsogelea, zilikuwa zimekauka, zitapata uhai Tena sawasawa na neno la Ayubu linavyosema, Biblia inasema kwa harufu ya maji hata mti uliokatwa utachipuka. Na mimi nasema kwa kusikia neno hili uhai utokee juu yako. Kwa kusikia neno hili kila kilichokuwa kimekauka kichipuke tena kwenye maisha yako. Kwa kusikia neno hili, kwa kulisikia neno hili, baraka zifuatane na wewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hilo neno linaloingia kwenye masikio yako, sauti unayoisikia saa hii, ninaamuru neno hili unalolisikia saa hii, maana neno lina nguvu, maana neno ni uhai, maana neno lina uwezo. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaamuru hizo baraka zikufate kwa jina la Yesu. Baraka za kiagano zikufate katika jina la Yesu Kristo. Kila chochote unachokihitaji ni baraka kwako, ninaamuru kikufate kwa jina la Yesu Kristo. Kama unahitaji uzao, upate uzao ukufate kwa jina la Yesu Kristo. Unahitaji kufanya biashara, biashara ikufate kwa jina la Yesu Kristo. Unahitaji ajira, ajira ikutafute ikufate, maana hizo ni baraka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu Baba, tunakutukuza, tunakuinua, tunakuazimisha sana kwa sababu ya neno lako la uzima. Utukufu na heshima ni vya kwako Kristo. Tunakushukuru mno, tunasema asante kwa ajili ya neno hili, maana Mungu wangu linaenda kuwavusha watu wako maelfu kwa maelfu waliolisikia katika jina Yesu Kristo, na watakaoendelea kulisikia kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki sana. Kwa majina ninaitwa Apostle Deus Simon. Nikuombe usitoke kwenye chaneli yetu. Mungu akubariki sana. Tunakupenda, tunakuombea uwe na neema na baraka nyingi ziwe juu yako kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu, amen.